Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watukufu wa Kiislamu na wale ambao sio Waislamu, leo napenda nimshukuru tena kwa mara nyingine Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, Mwenyezi Mungu aliyeumba umauti na uhai ili apate kutujaribu nani miongoni mwetu ambaye anaweza kumcha yeye. Sala na salamu zimwendee mtume wa mwisho, Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na masahaba na wale watakaofuata mwenendo wa huyu mtume mpaka siku ya Kiyama. Watukufu, leo nataka nizungumze hili jambo muhimu ambalo tulitaka kuliandaa mwanzo likaleta kulikoni sintofahamu. Tuliitwa na kamanda wa polisi wa mkoa wa kipolisi mkoa wa Ilala. Tuliombwa kwamba tusimamishe, sababu tukaambiwa kuna ugeni wa marais wengi utakuja Tanzania. Nilipowaambia hilo, baadhi ya watu walibeza sana. Yupo mtu mmoja ambaye ni mtu wa ovyo kwelikweli, alibeza matusi, akatushambulia sana kwenye simu, kwenye mitandao, kwenye simu, waongo mara hivi. Unajua, nimechunguza Waafrika ni watu wa ajabu sisi. Basi kalani sana, waongo nyinyi, marais wako wapi? Waongo nyinyi. Sisi tuliambiwa na dola, hatuwezi kushindana na dola, sisi ni watu wenye nidhamu, tukasimamisha. Lakini bahati nzuri Mungu ameonyesha ukweli. Ni kweli ugeni ulikuwa mkubwa sana, na sio sisi tu, hata baadhi ya watu mpaka shule zilisimamishwa siku mbili, watoto wasiende shule. Kuna jambo muhimu kama elimu, lakini serikali ilisimamisha. Sasa kwa hiyo nataka nianze na hapo kwamba ndugu zangu, tunapoambia vitu watu wajaribu kuwa wanatuelewa. Sasa wale watu wenye nia mbaya na sisi wanataka kupitia hapo ili tuonekane sisi ni watu wasanii sanii. Mkutano wetu utakuwepo, ilikuwa tuufanye mwezi huu wa Ramadhani, lakini tukakaa tukafikiri kwa mbali zaidi, tukasema mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa ibada. Watu wengi hufanya ibada usiku na mchana, la kwanza. La pili, mwezi wa Ramadhani kunakuwa na darasa nyingi misikitini. La tatu, kunakuwa na mashindano mengi ya Qur'ani. Kwa tukiweka hili jambo letu kuwa tulifanya mwezi wa Ramadhani, litakuwa halileti maana, tutakuwa tunaendelea kutia mgawanyiko katika masuala muhimu ya kidini. Tukasema tuache Ramadhani ipite tarehe 15 ya mwezi wa 4, na tumetoa nafasi kubwa hii ya matangazo. Tutatangaza sana mwezi wa Ramadhani wote. Nafasi kubwa tumeitoa tarehe 15 ya mwezi wa 4. Tutafanya debate moja kubwa sana matata. Na hii debate sidhani kama kuna debate inaweza kaja kutokea kama hii. Ni debate ya aina yake, na nitaiandaa katika uandalizi wa hali ya juu kabisa. Debate ambayo itachukua watu makini, wasomi muhimu kabisa wa dini, watu maarufu katika dini, watu wenye uwezo wa kusema wakasikika, wanasema nini. Sio mradi unasema unalopoka, unasema nini. Wenye kujua kutengeneza hoja. Atakayeshiriki kuwa mgeni rasmi ni Sheikh Nuruddin Kishki. Ushehe tulitoa hadi atakuwa mgeni kwa mwanzo, alikwenda sawa. Sasa hili bado mgeni wetu ni yule yule Sheikh Nuruddin Kishki, ambaye yeye ni mkurugenzi na kiongozi wa taasisi ya Al-Hikma. Sawa eh? Al-Hikma Foundation. Huyu ni kiongozi, atakuwa pale Sheikh Nuruddin Kishki kama mgeni rasmi, na mnajua shughuli ya mgeni. Huyu ni shekhe na ni mgeni, sio mhubiri. Yeye ni mgeni. Mhubiri maarufu atakuwepo ni mimi Mwaipopo. Atakuwepo mhubiri mwingine, mhubiri mkongwe kabisa maarufu kama Babu Shekhe Habibu Mazinge Othman, au maarufu kama Mazinge, tutakuwa naye. Mhubiri wa pili ndugu yangu katika imani, mhubiri mzuri sana, Bwana Mbogo. Huyu Mbogo, labda nieleze kidogo, watu wengi Wanamuona ni mtu wa kawaida kawaida, lakini mtu ambaye hapendi kujikweza, hapendi kujiinua kabisa kabisa. Ni mtu mpole, mtu msikivu, anayepokea ushauri wa watu. Lakini kiukweli niseme na Mungu anaona, Mbogo ni hazina kwa wahubiri wote Tanzania nzima. Na leo nataka nikuibieni siri hiyo. Mbogo ni hazina kwa wahubiri wote Tanzania. Yaani hata muone mhubiri maarufu anajifanya maarufu, superstar, Mbogo ndio kapu la aya zote. Huwa hatutaki kusema kweli. Unajua tatizo letu sisi, hasa sisi tunajiita wahubiri, watu wa dini, na sisi tunakuwa na husuda ambazo hazina hata maana. Mtu akipewa maua yake au haki yake ili aendelee kujiongeza. Tunapompa mtu haki ya kufanya kazi ya Mungu, aendelee kujiongeza, mtu atasema kwa nini kwako iko nayo? Hapana. Mbogo ni msaada kwa wahubiri mkubwa sana. Ana aya nyingi sana katika wahubiri wasomi. Mbogo ni msomi, lakini hapendi kujiinua. Sababu anafanya kazi kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili yako wewe, ya kwangu. Narudia tena, mhubiri yoyote Tanzania unayemjua wewe, yoyote kwa Tanzania nzima hii, hakuna mhubiri anaweza kumfikia Mbogo. Sasa kuna elimu na kuna kipawa, kipaji cha kuongea. Sizungumzii kipaji, vipaji watu wanavyo wengi, talent wengi tu watu wana vipawa, lakini uwezo wa kielimu wa kuwa na maaya mengi ya Qur'ani, aya nyingi za Biblia, historia kubwa ya dini, geography ya dini, Mbogo anaweza kuwa ni namba moja. Mkubali tusikubali. Kwa hiyo tutakuwa naye, ni mhubiri makini sana. Mtu mwingine atakayekuwa naye, kijana mmoja ni bingwa wa lugha ya Kiarabu na yeye anaitwa Abubakar Kada. Abubakar Kada kwa kweli naye vile vile hapendi kujiinua, ni mtu ambaye anapenda kunyoa vipara tu basi. Kanzu yake ni simple, lakini kiukweli na Mungu ni shahidi na Mungu anaiona anayosema, si wapambi watu. Abubakar Kada ana uwezo mkubwa sana. Abubakar Kada ni msomi. Sema kuna watu wana elimu ya kutosha na wana uwezo ila hawana majina. Abubakar Kada tutakuwa naye. Hiyo ni listi ya Waislamu upande wa wahubiri. Kama wataongezeka tutakuelezeni, na yeyote atakayetaka kuja kushiriki atashiriki, ambaye atajiweka pembeni ajiweke, kwa sababu sisi tuna kasumba moja, jambo afanye mtu fulani, akiandaa mtu mwingine sio dini, akiandaa mtu fulani dini. Sasa sisi tunachonga mbele, hatuangalii nyuma. Tunacholenga watu wamjue Mungu basi. Upande wa Wakristo kutakuwa na mwalimu maarufu sana machachari anaitwa Daniel Mwankemwa. Huyo Mnyakyusa mwenzangu, sijui atasilimu lini, maskini ya Mungu. Ni mtu ambaye kaenda shule, ni mhubiri wa Kikristo. Yeye ndio tutakayekuwa naye Daniel Mwankemwa. Mtu wa pili tutakuwa naye, huyu ni mchungaji kabisa automatically. Yeye anaitwa mchungaji Simba Ulanga. Hawa ndio viongozi wa timu nzima ya wahubiri wa Kikristo. Lakini hawa ni wataja wawili, sitaki kwenda mbali, wana timu nzima ya wahubiri wenzi wao iko nyuma yao. Sio wao tu, yuko mwalimu wa Sonia, wako wengi, lakini sipendi kuwataja wote kwa sababu tunacholenga ni hawa viongozi wao. Mada tuliyokubaliana nao, mada kubwa tutakayojadili ya kwanza, je, Qur'ani ni maneno ya Mungu au sio ya Mungu? Hii mada mtambuka sana. Watu wengi wanaitia ila Qur'ani. Kwa tumeona bora itengenezwe hii mada ije izungumzwe, tumalize mjadala na mgogoro. Hii ni mada kubwa sana mtambuka. Qur'an ni maneno kweli ya Mungu au sio ya Mungu? Ina kasoro au haina kasoro? Kwa sababu Qur'ani yenyewe imejiintroduce, imejitangaza, imejipromote. Ukisoma Qur'ani 2:2, Qur'ani surati Bakara sura ya 2 aya 2, Mungu anasema hicho ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ni uongozi kwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu, wanaoamini yanayoonekana na yasiyoonekana, madam amesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hiyo Qur'ani Mungu ameshaieleza hivyo, tutaijadili.
Tukikuta sio ya Mungu kwa ushahidi wa aya za Qur'ani yenyewe, sisi hatutopinga. Tukikuta ni ya Mungu kwa aya zake yenyewe, sisi hututoi hapo, tutasimamia hapo hapo mpaka kiyama, tutaendelea kuikumbatia. Na mimi naendelea kuikumbatia kuanzia sasa. Si kwamba kusema hivyo mimi na mashaka na Qur'ani, si kwamba kusema hivyo Waislamu wana mashaka, hapana. Tunawaeleza hao wanaosema kwamba inaweza kuwa na mashaka. Baada tutakuwa na mada mbili. Baada ya mada hiyo, mada ya pili itazungumzia, je, Ukristo ni dini ya Mungu au sio ya Mungu? Alhamdulillah. Mada nzuri. Mada safi kabisa hiyo Waislamu, tena raha mstarehe. Je, Ukristo ni dini ya Mungu au sio ya Mungu? Hiyo ndio itakayokuwa mada ya pili ya kuzungumza siku hiyo ya tarehe 15, Mungu akitujalia. Tunachoomba tu tuwe uhai, Allah atupe uhai, atupe afya, atupe nguvu na umoja. Kuna mtu mmoja toka juzi ana comment ananiambia, Mwaipopo ulimkimbia Ndacha yuko wapi? Mbona tukuoni naye? Labda mimi niseme kwamba mimi si mara sijui nataka hivi. Waislamu na msoko Waislamu, mimi sihubiri kwa miemko. Yaani sasa umchukue mchezaji wa timu ya taifa umpeleka akacheza Uswahilini kule Mburahati. Hana. Mimi nafanya debate. Mimi sitomboki tomboki ovyo barabarani. Wala sikai vijiweni kujadili dini. Anataka kujadili dini na mimi kama hivi tumeandaa debate. Sasa tunamkaribisha aje bwana Ndacha aseme, aje bwana Timotheo aseme, aje bwana Yohana Omari aseme, aje bwana Daniel aseme. Hivi ndivyo tunavyofanya. Sababu dini ni kitu chenye heshima. Na la pili, mimi sihubiri dini kwa kukufurahisha wewe Muislamu au kumfurahisha Mkristo, au kukuuzi wewe Muislamu au kumuudhi Mkristo. Mimi sifanyie mko. Nafanya kazi ya dini ya Mwenyezi Mungu kwenda kuipromote Qur'an, kupromote Uislamu na mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lengo watu wajue dini ya Mungu, waongoke, na mimi nikapate radhi za Mungu, na wewe msikilizaji upate radhi za Mungu kwa kusapoti dini. Hili ndio kusudio. Sababu kuna watu wanafikiri sisi tunafanya hii kazi kwa mashindano. Nimeona wengine, bwana tunataka tukusikilize na wewe Mwaipopo kidogo, tumemsikiliza Mbogo, sasa tukusikilize na wewe. Tunataka utupe raha. Mimi sikupi raha. Raha jipe wewe mwenyewe, tenda mema ukapate raha kesho kwa Mungu. Ela tuanze kuelezana mapema. Kwa sababu kuna watu wana ushabiki wa kinafiki, kuna watu wana ushabiki wa kijahilia, wa kijinga, kuna watu wana ushabiki wa bila elimu yoyote, mradi tu wana chuki za bila elimu. Kwa dini tunapokwenda kuihubiri, hatuhubiri dini kwa kuwauzi Wakristo wala kwa kuwachukia Wakristo au Waislamu. Sisi tunahubiri dini kama wajibu wa Muislamu kufikisha kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sasa wewe kama una mambo yako mengine, sisi hayatuhusu. Sio kazi yetu. Niende hatua ya pili. Dini na msaada gani katika jamii watu wanaposema? Juzi nimezungumza hapa, mmoja amecomment amesema hakuna lolote Tanzania, watu wanauawa, watu wana maisha magumu. Hebu niliguse hili nalo. Unajua ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, tunapozungumza haya mambo tuzungumze kama watu wenye akili timamu. Hata mtu akikusikiliza aseme kweli mtu kakosea kidogo, lakini hili liko sahihi. Dini peke yake, mazungumzo ya dini ndio inaweza kuwafanya watu wakaweka silaha chini. Na nusu ya Tanzania hatuuani. Wallahi nakwambia. Tanzania hatuuani kwa sababu ya dini. Tanzania ukakutana na watu 10, watu 9 wote wana dini zao, Ukristo au Uislamu. Akiingia kanisani anaambiwa katika amri 10 za Mungu, miongoni mwao amri moja imesema usiue. Ukristo umekataza kuua. Akiingia msikitini anaambiwa Qur'ani Mungu amesema usiue nafsi pasipokuwa na haki. Angalia. Kwa hizi dini nachozungumza kwa lillahi kabisa, kwa haki, ndio zilizoweka Tanzania kwa nchi ya amani. Kenya wana dini lakini asilimia chache sana, wengi watu hawana dini Kenya. Angalieni mauaji yanayotokea Kongo.
Wale waasi na Wakongomani kwa 90% hawana dini. Watu wenye Ukristo na Uislamu Kongo ni wachache sana. Watu wengi ni ndombolo ya solo, ni muziki tu. Hawana huo Ukristo wala Uislamu hawana. Mtu yoyote anayekamata bunduki kwa kisingizio cha kutetea nchi anaua watu, huyo mtu hana dini, muongo. Somalia watu walikuwa wanauana kwa ajili ya ukabila, mtu atababara Somalia Waislamu, Waislamu jina, lakini dini ilikuwa kwao ni mashaka. Wasomali wote wenye kujua dini Somalia walikimbia wakaiacha. Nataka nikuelezeni ukweli, dini ina msaada katika umma. Ukiona mtu anaenda anaua nafsi ya mtu bila sababu, huyo mtu hana dini wala hajui dini. Kwa hiyo sisi tunapokaa vikao vya dini kujadili dini, ni vikao muhimu sana hivi, wala sio lengo kukashifiana kutokana na lengo watu wamjue Mungu, akishamjua Mungu wawe na hofu ya Mungu. Angalia juzi nimesema tena, Tanzania tuna neema ya amani, mtu anasema watu wanakufa. Hivi kwa akili ya kawaida hata mtu yote aliye, yaani hata mtu ambaye ni failures, unaweza kusema Tanzania watu wanakufa? Kuna nchi wasiokufa watu? Duniani kote tangu la kufa ni lazima. Hata kuuawa ni lazima. Hata hiyo Marekani, hata hiyo Saudia watu wanauawa. Labda tukuelezee na mimi nafikiri huu ushamba wa kutokutembea ni ushamba wa nini? Hata chuki. Hivi ifikia mtu uchukie nchi yako namna hiyo kweli jamani? Utaki nchi yako izungumzwe hata kwa jema hata moja. Uwe na chuki na nchi yako. Yaani una chuki na nchi yako mpaka ile chuki imepitiliza, unakuwa mtu mjinga kama Zuzu. Hivi Tanzania unaweza kusema nchi ya mauaji? Unatembea kuanzia asubuhi mpaka jioni. Leo mimi nilikuwa Mbagala, nimeshinda Mbagala na jamu yote barabarani. Sijaona polisi hata mmoja na bunduki. Hata mmoja. Unaweza kuona defender amepita tu na bunduki wamezificha usioni. Tanzania ukiona watu askari wanakimbia na bunduki unajua sasa balaa. Kwa Tanzania tunayo amani. Kama hutaki basi acha wewe. Mimi sikulazimishi. Inawezekana ni ushamba hujatembea. Hujui dunia ilivyo. Sisi tunaotembea tuna enjoy Tanzania, tunafurahia. Angalia Kongo, maiti zinazozikwa zimeoza, zimeharibika, zinanuka. Wanazika watu maalum, wanatupa tu kwenye kaburi, hakuna mwanandani wala nini, wala sanduku kwa Kristo, hakuna kutupa tunakufikia. Tanzania tumefikia lile. Muasi anateka nchi. Ile Goma aliyochukua muasi, na ndio utashangaa. Ni mji wa tatu au wa nne kwa Kongo. Mji wa kwanza Kinshasa, wa pili Lubumbashi, ya tatu ni Kisangani, ya nne ni Goma. Ndio miji mikubwa kwa Kongo. Hivi Tanzania unaweza ukaingia ukaasi ukachukua Kigoma? Muasi paka anatembea barabarani. Tanzania unaweza ukafanya vile? Subutu, subutu, utaondoka huna miguu. Tanzania ni nchi na watu wenye akili na maarifa hali ya juu sana. Na kwa zenu kweli wa Tanzania wenzangu, tuache kwa tunabezana bezana hata mambo ya maana. Hata hizo siasa, kwani siasa unafikiri ndio uadui wa kuchukia nchi yako? Yaani ukose hata kushukuru kwa kidogo. Na kwa siasa za kijinga sasa. Kwa hiyo ndugu zangu, hizi dini zinawafanya watu wanaishi kwa kuvumiliana. Hebu zile roho zilizokufa Kongo kule, karibuni watu 800 wanasema. Karibuni watu sijui 1000 2000 watu wamejeruhiwa hospitali. Hivi wale watu waliofanya hayo wana salama mbele ya Mungu? Wana salama mbele ya Mungu, ndugu zangu Waislamu na msio Waislamu? Hata kama ni Mkristo, ule ndio Kristo. Kama Uislamu, ule ndio Uislamu. Sasa tunapozungumza haya mambo Tanzania, tunaijua sisi dunia sio watu wajinga. Tanzania ni nchi ya furaha, nchi ya amani, nchi ya kujidai, nchi ya kuenjoy, nchi ya kusimama kumtangaza Mungu na Mtume. Na kila mmoja ana uhuru wa kutangaza dini. Ni nchi gani ya maziwa kama hii? Nchi gani ya maziwa kama hii? Nchi gani ya maziwa kama hii? Kwa ndugu zanguni watukufu wa Kiislamu, Tanzania ni nchi bora kabisa. Kwa hiyo tutaendelea kufanya mikutano hii ya dini kwa sababu dini ni kitu muhimu. Na nataka niseme katika debate zote, nataka hii debate iwe mfano.
Kwanza tutaita YouTube zaidi ya 15 na zote zitakuwa live, zote tutaweka bando ya kutosha, dunia yote ione, dunia yote ione na watu wote waone namna gani dini inawakutanisha watu. Siasa haiwakutanishi watu, siasa ni wadui tu. La nne, nizungumzie tiba. Tunaposema tiba, watu wajue tiba sio uchawi. Tiba ni kwenda kumtibu mtu maradhi yanayomsumbua. Watu wengi wana maradhi ya kishetani. Wengi wanakuja kwangu, lakini nataka kuwataja majina. Waislamu na Wakristo wanakuja, na lengo la tiba sio kubagua watu. Tiba ni msaada kwa umma. Ndugu yangu, wale watu wenye maradhi ya kishirikina, uwezo ukautoa ushirikina kwa kutumia ushirikina. Ushirikina unatolewa kwa kutumia maneno ya Mungu na tiba aliyoelekeza Mungu na Mtume. Kwa hiyo watu mliojaa maradhi ya kishirikina, kwenu itakupeni tabu sana, itakupeni tabu sana, kwa sababu njia mnazozitumia sizo. Ushirikina unaweza kumtesa mtu sana, na dalili ya kwanza ya kumtesa mtu ushirikina, kwanza ni kuota ndoto za kutisha. Jambo la pili ni mtoto kutokuelewa shule. Jambo lingine ni mwanamke kutokuolewa, mwanaume kutokuoa. Wachumba wanakuja wanaondoka. Wakati mwingine unaweza kuwa ni mtu mzima kabisa, kila unalofanya haliendi, unashindwa kushiriki tendo la ndoa, unakuwa na maisha magumu sana kupita kiwango. Ukipata pesa haifanyi kazi yoyote, unavuruga tu pesa. Ndugu zangu, ninaposema ushirikina na uchawi, kazi yake ni kuvuruga maisha ya watu. Uchawi na ushirikina si kazi ya Mungu, ni kazi ya shetani. Sasa shetani hawezi kukuletea maisha mazuri, atakudanganya tu. Kwa hiyo tunajaribu kutoa huduma zetu, tunatoa tiba za kisheria tukitumia mafuta matukufu. Na wallahi namshukuru Mwenyezi Mungu, mafuta imekuwa ni mkombozi kwa watu. Watu wengi wamekuwa wanakimbilia hapa, tunasaidia na wanapata afueni. Watu wana matatizo ya ganzi, kisukari, presha, mgoro, tezi dume, tumekuwa tukiwatibu na tukiwasaidia inshallah biidhnillah na wanapona. Tunachosema kwamba hatuna sababu ya kuambia uongo, kitu ambacho tukiweza kwamba tukiwezi. Tunatuma dawa zetu nje ya nchi, Ulaya, Warabuni na Afrika. Na watu wajue kupona maradhi ya kichawi. Nimekuwa napokea simu nyingi sana, wanawalaumu watu. Nilienda kwa fulani sikupona, kwa fulani sikupona. Shehe, usilaumu unapokuja kwangu. Usifanye mchezo kumtibu mtu maradhi ya kishirikina, si jambo la mchezo. Kuna watu wanakuwa na maradhi yasiyotibika, mwili mzima unakufa ganzi, unasikia vitu vinatembea mwilini, unasikia mwili kama kuna siafu, ukiangalia macho huoni mbali. Hayo ni maradhi ya kishirikina. Na maradhi ya kishirikina yanaweza kuwa kama ya hospitali tu, kama ya kibiolojia. Ukiugua, ukienda hospitali kutibiwa, huponi, wenzako wanapona. Kwa hiyo mtu yoyote anayeishi na maradhi hayo tutamsaidia, na hatutoi chochote zaidi ya tiba yetu kwa kushirikisha mafuta matukufu yanayotoka Palestina. Na chupa moja ya mafuta haya ni shilingi 20,000. 20,000. Sasa inategemea matatizo yako yamekuathiri kwa kiwango gani. Lakini watu wenye matatizo ya kisukari, presha, tezi dume, mgoro, vidonda vya tumbo, hawa dawa zao ziko tofauti na haya mafuta. Napenda niwe mkweli. Sasa kama hutonielewa kwa ukweli huu, kwa sababu watu wengi nimechunguza, tunajitibu kwa kuangalia jina la mtu, kwa kuangalia yule mtu sijui anazungumza kavaa kilemba. Yaani mtu haangalii kinachozungumzwa, anaangalia majority wa mtu. Mnakosea sana. Jitibuni kwa kuangalia ukweli. Na ndio maana watu wengi wanakuja kwangu wanalalamika hawaponi, hawaponi, hawaponi.
Tiba inataka utulivu. Inataka utulivu na umakini wa hali ya juu. Kwa hiyo yote atakayetaka huduma yetu, tutamsaidia dawa zetu. Namba yetu ya WhatsApp iko hapo kwenye simu yetu, kwenye skrini yako. Ukiwa nje utapiga kutumia WhatsApp, usitume SMS, sipokei simu, niko busy sana. Nipigie tu muda wote utapokea kwa WhatsApp. Ukiwa ndani ya nchi, naomba sana tafadhali usitumie WhatsApp, piga kwa kawaida. Tunatuma mpaka mikoani. Na wale watu ambao hawawezi kushiriki tendo la ndoa, tupigie simu, tutakusaidia. Huduma ipo sasa hivi, dawa zipo, mtu asikudanganye. Dawa zipo za kutosha tu. Nambari yetu ya simu watu wa TikTok. Nambari yetu ya simu watu wa TikTok ni 0756 36 19 06. Narudia, watu wa TikTok. Na Ramadhani itakapofika tunaandaa kufanya dua nzito sana. Tutakuwa tunafanya visomo, dua zenye uhakika. Dua hizo kwa mtu yeyote mwenye matatizo yake, inshallah Mungu atamfungulia. Tutakuwa tukichanganya dua na tiba. Na dua hizo hata ukiwa huko tutakuombea tu inshallah, unatutumia jina. Na tunaposema dua ni maombi, tunakuombea bure, wala hatuhitaji hata shilingi yako. Dua tunakuombea bure kabisa, wala hata shilingi yako isitoshe. Kwa hiyo mtu yeyote atakayekuwa na mashaka yake itakapofika Ramadhani, tutaendelea na shughuli yetu. Huu sio ushirikina, hii ni tiba ya kisheria. Mimi niwashukuru sana, niwashukuru sana wasikilizaji wangu, watazamaji wangu. Upande wa TikTok, kama kuna maswali tutapokea maswali. Tuko live TikTok kama tulivyoanzisha utaratibu wetu mpya wa kuwa live kwa ajili ya TikTok. Mimi nasema usiache kusubscribe, kucomment na kulike na kushare channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Utapata mambo mengi ili kukufariji. Lakini debate yetu tarehe hiyo. Usiache kufuatilia vipindi vinginevyo. Mwanzo wa kipindi ndio mwisho wa kipindi. Bye bye. Wa hadha, salamu alaykum.